Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Paul Makonda anasema uteuzi wa Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, umewashtua mno. Anasema kwamba uteuzi wake bwana umewaumiza sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na haya yote yanakuja ikiwa kuna mvutano mkali kuhusu mdahalo kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na yeye mwenyewe Paul Makonda, ambapo alisema kwamba uandaliwe mdahalo na katika mdahalo huo yeye atakwenda peke yake. Kwa hiyo anasema kwamba uteuzi wa Dr. Nchimbi umewavuruga wapinzani. Paul Makonda anasema kwamba hoja zake zipo wazi kabisa. Paul Makonda anasema kwamba wao wanataka wabunge 740, wabunge 740 wa Tanzania wenzangu, maana yake lile jengo la bunge kwanza lazima livunjwe, tujenge jengo jipya. Hivi ni kweli tunahitaji kujenga jengo jipya sasa hivi wakakae watu mule ndani, halafu wengine wanakaa wanasinzia, ndo mnataka hilo? Yaani tuongeze watu wa kwenda kulala mule ndani. Haya, sasa hivi tu unaona watu wanapambana, dakika za kuongea ni chache. Ukipeleka watu 740 watakuwa wanaongeaje mule ndani? Halafu anayewalipa mshahara ni nani? Yaani badala tutafute wewe uwe na maisha bora, uongezewe biashara, uwe na mkopo, ufanye nini, tupunguze interest rate, vijana wapate ajira, tukawalundike watu wamekaa kule wamevaa tai kweli. Huyo ni Paul Makonda anahoji hivyo, ambaye ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Paul Makonda amezungumza hayo akiendelea kuwajibu Chadema na kuwavuruga kiakili kuelekea hiki ambacho alihitaji mdahalo kati yake na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapo awali Paul Makonda amesema kwamba hoja ambazo wamezitoa Chadema kwenye mdahalo huo ni kuvunja sheria. Yaani hoja hizo zote ambazo wamezitoa hakuna ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajakifanya. Nchi yenye demokrasia ambayo inaongozwa chini ya rais bora Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye akienda kufanya mdahalo na hoja hizo ambazo Chadema wamezitoa itakuwa ni kama kuvunja sheria. Paul Makonda anasema kwamba hoja tulizonazo kati ya sisi CCM na wenzetu ndo hizo. Nikasema kabla hawajawapeleka watu kule, tukae kwenye meza tufanye mdahalo, Watanzania wasikie ili wafanye maamuzi, wanaenda kwenye maandamano au wanaenda kujenga uchumi wa nchi yao. Wanakuambia yale mapendekezo yote yamepuuzwa. Si kweli, hata sasa ni sehemu ya mapendekezo na mabadiliko yaliyofanyika jana. Najua ndugu zetu huko homa zaidi, viko vyama rafiki vitakuwa na homa kubwa sana kumwona Dr. Nchimbi amekaa kwenye kiti anaongoza jahazi la utendaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwao ni pigo jingine kubwa. Paul Makonda anasema wanahaha baada ya kuona Dr. Emmanuel Nchimbi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Anasema kwamba viko vyama rafiki vitakuwa na homa kubwa sana kumwona Dr. Nchimbi amekaa kwenye kiti anaongoza jahazi la utendaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwao ni pigo jingine kubwa. Nimejaribu hapa kupitia maoni ya wadau na Watanzania. Paul Makonda anasema uteuzi wa Dr. Nchimbi umewavuruga wapinzani. Huyu wa kwanza anasema sijamsikia mpinzani hata mmoja akilalamika au kutetemeshwa na uteuzi wa Comrade Nchimbi, ila sisi CCM tumepaniki sana na kuanza kubwajabwaja hovyo Mbowe alipotoa hotuba yake fupi. Wai makomredi wenzangu, tuna inajisi legacy ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alichukia watu waoga. Lakini pia huu mwingine hapa anasema kwamba Uchumi wa ninyi na familia zenu, wacha watu wadai uchumi imara wa taifa zima, tutaandamana hata tukiacha, hakuna jipya. Lakini pia huu mwingine anasema kwamba CCM mwambie huyo low IQ wenu alisemaga hakuna wapinzani, sasa nazungumzia wapinzani gani tena waliovurugwa? Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba mambo ya nguruwe kutaka ucheze naye kwenye matope, kwake starehe, kwa mwingine uchafu na kinyaa. Chizi kukwapua taulo mkimbize sana, tuone nini, tuone nani nanga imepaa hapo. CCM wajanja wametanguliza mwezi mchanga mmoja jana, mwingine leo. Lakini pia huyu mwingine pia anasema kwamba naona anabwabuaja tu hana hoja. Lakini pia huyu mwingine anasema kwa lipi haswa sisi tuumie? Mengi zaidi nategemea kuiona kwako kupitia comment section, utuachie maoni na mtazamo wako kwa hiki ambacho amekizungumza Paul Makonda. Hii ni Mapinduzi Media.